Mpaka saa hii wametoa milioni 7, na hizo milioni 7 zimetolewa ni vile hazijafuatiliwa vizuri, wangetoa pesa nyingi sana because bars na mnazi Kwale County wanatakikana peke yao kutoa 100 million, lakini sasa kwa sababu ufuatiliaji wa malipo ya hiyo pesa iko chini, kuna watu wengi wa mnazi sub county nyingi sana hawajalipa hizo pesa, so ni ile ufuatiliaji ndio hakuna, na tuna uhaba wa commitment ya staff wetu wa Kwale County. They need a very strict supervision ndio tupate pesa. Na hizi pesa hata nimeuliza NACADA leo, pesa za liquor, because huyu mwenye bar amelipa single business permit. Hii liquor sio income ya county. Hii liquor inatakikana kwenda kwa kusaidia wale watu ambao wamekunywa hizo pombe wakaathirika, lakini sasa hatuelewi kisheria, itakikani kwenda kwa revenue kwa county, inatakikana ifunguliwe akaunti yake tofauti because revenue ya county iko single business permits wanalipa. Hii ni liquor kwenda kwa rehabilitation centers. Hiyo ndio vitu inatakikana ifanye, na hiyo pesa pia inatakikana tutumie kwa kuhamasisha hawa wenye kulipa wahamasishwe sheria.
We are here in Kwale County kusomesha bar owners how to comply with the Alcoholic Act 2010 and also the County Act and also Tobacco Act 2007 and Public Health Act, so that they comply, so that when we are doing crackdown or when we are doing inspection, they should know exactly what we check. So we want them to comply. Like now, most of them, they don't know it's illegal to sell single stick ya tobacco, ya cigarette. They are supposed to sell the whole package ili mtu aone hiyo message na hiyo picha iko pale kwa pakiti ya sigara. So ingine tunawafundisha ni mambo ya usafi na mambo ya kujua counterfeit, zile pombe counterfeit ni vipi wanaweza zitambua, pia kujua vile wanavyopaswa kuuza, waangalie afya ya wale wanauzia zaidi kuliko kuweka pesa mbele, waweke afya ya customer yao na kulinda customer, wasiwe tu ni pesa wanaangalia zile wanafaidi. Kuna hawa warembo wanakuja wana spike. Spiking ni ile wanaweka mchele kwa pombe. Lazima wajue mtu akikufia kwa baa ama akiwekewa mchele, yule mtu ambaye sisi tunafuata ni mwenye baa.